Tutakwenda sasa kuangalia zile Zaburi mbili. Zaburi ya kwanza ni Zaburi namba 3 ambayo ni Zaburi ya nunguniko au maombolezo au ya kilio. Nafikiri nunguniko, kilio na maombolezo kidogo ni mambo ambayo yanaendana. Na katika Zaburi ya namna hiyo kuna sehemu sita. Kuna vipengele sita katika mpangilio wake ambayo tutaangalia. Ya kwanza ni kuamkia. Na katika sehemu hiyo mwandishi anaelezea Zaburi yake inaelekezwa kwa nani, yani anamwambia nani, na ni Mungu. Kwa hiyo Zaburi hiyo anapoamkia anaeleza kwamba hii Zaburi ambayo ninaitoa inaelekea kwa Mungu. Na kwa tuseme sio kwamba anasema mimi fulani ninaandika Zaburi hii kwa ajili ya huyu, hapana. Ni kwamba katika lugha inayotumika utajua kwamba anakwenda kuongea na Mungu, anapenda kuelekeza manunguniko yake au shida yake kwa Mungu. Na baada ya kufahamisha kwamba anaongea na Mungu, anaanza kuelezea juu ya ile lalamiko yenyewe. Na hapa anajieleza, kuna nini kinachomsumbua, na anakuwa wazi kabisa, hahitaji kuficha. Kama ni kitu fulani atakieleza kama ilivyo. Na hiyo ni sehemu ya pili, anaelezea juu ya hiyo nunguniko au lalamiko lake. Akitoka pale mara nyingi anaingia katika tegemeo, na ni kwamba anaeleza kwanza, anasema kwamba ninamwelekea Mungu, wewe ndo ninakuendea, wewe ni Mungu. Hapo anaeleza hii ni shida yangu, na ni kama hajamaliza hata kueleza ile shida, anakwenda kueleza kwamba tegemeo langu liko kwako Mungu. Tuseme hivi, katika kumwelekea Mungu na hiyo lalamiko lake na kuonyesha kwamba mimi ninakutegemea wewe, ni kwamba tayari yeye anaamini kwamba Mungu ataweza kumtoa katika hiyo hali hii, ataweza kutatua hiyo shida na kuweka mambo sawa. Tuseme hivi, haina maana sana kwenda kumweleza mtu ambaye hawezi kukusaidia shida yako. Kama unafahamu kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuweza kunisaidia, hakuna maana kwenda kumlalamikia huyu mtu, si ndio? Lakini sivyo ilivyo na Zaburi hizo za manunguniko, yanakwenda kumwelekea Mungu kwa sababu anajua Mungu anaweza akatoa ule msaada wapo. Sehemu ya nne ni sehemu ya ukombozi. Anaomba Mungu amkomboe asilemewe na ile shida tena. Hiyo ni sehemu ya nne. Alafu anakwenda katika tumaini. Ni kwamba anamweleza Mungu kwamba mimi ninatumaini kwamba utanisaidia. Tegemeo na tumaini ni vitu viwili. Unategemea kwamba Mungu anaweza akakusaidia. Tumaini inasema kwamba unaamini kweli kwamba utasaidiwa. Na baada ya hapo inaingia katika sehemu ya sita ambayo ni sifa. Mwandishi anamsifu Mungu na anamuinua Mungu kwa sababu tumaini lake liko pale, anajua kwamba Mungu atamsaidia. Kwa hiyo inakuwa na hivi vipengele sita: kuamkia, manunguniko lenyewe, tegemeo, ukombozi, tumaini na sifa. Hiyo ni Zaburi ya maombolezo au Zaburi ya manunguniko au kilio. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mpangilio rasmi ambayo unakuwepo na ambayo inaweza saidia katika kuelewa mtiririko wa maneno yenyewe. Na labda niseme hivyo, mipangilio ya maandiko, wengine mtakuwa ni, tuseme, mtaona ni rahisi kupata kuona jinsi watu wanavyopanga maandiko na jinsi katika kila aina ya Biblia. Inategemea na jinsi tulivyo undwa hasa hapa juu. Kuna wengine ambaye wanapenda structure sana na ni wepesi wa kuona structure fulani, ambapo wengine si wepesi sana kuona hizo structure. Na hiyo haina maana kwamba mtu ni ana akili nyingi na mwingine ni mpumbavu, sio hivyo. Sio grade ya kijinga, isipokuwa ndivyo tulivyo. Na kama unaona ni ngumu, wewe unajitahidi kwa kadri unavyoweza. Kama wewe unaona ni rahisi, basi ni vizuri. Utaona wewe ambaye unaona hii ni ngumu, kuna sehemu nyingine utaona ni rahisi zaidi kwako kuweza kufahamu. Labda niseme hivi, mimi niliposoma chuo, kuna sehemu ambayo inaitwa Systematic Theology, na Mimi na nilikuwa na rafiki yangu mwingine tulipokuwa tunasoma pamoja. Yeye alikuwa mwepesi sana wa kujifunza juu ya watu na sheria zile au kanuni zile kwa namna fulani, jinsi zilivyo tokea katika historia na jinsi watu gani ambayo walikuwa wakizileta na katika muda gani na kila kitu kama hayo. Mimi hiyo kwa kweli ilikuwa inanipa shida sana kukumbuka watu na tarehe na nani alikuwa akifikiria nini, hiyo ilikuwa ni shida. Lakini kutumia ile kanuni ndani ya maisha yangu, hiyo mimi kwangu ilikuwa ni rahisi sana kuielezea, ambapo yeye kujaribu kuelezea yale katika utumiaji wa Ukristo wa kila siku ilimpa yeye shida. Unaona? Kwa hiyo tulipofanya test, sehemu moja yeye alikuwa akienda vizuri sana, sehemu ile ya pili haikuenda vizuri sana, ambapo mimi ile sehemu ya kwanza sikuenda vizuri na ya pili nilikwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tunapoingia katika mambo kama hayo ya mipangilio, kupata hizo structure na nini na nini, ukiona ni vigumu usikate tamaa. Kuna sehemu nyingine ambayo wewe utaona ni rahisi zaidi, na Mungu anahitaji watu wa aina mbalimbali kwa kazi zake. Kwa hiyo hiyo isikupe shida. Kuna sehemu ambapo wewe utaona mambo yanakwenda vizuri, na labda wewe utaona ni vigumu kupanga ile structure, lakini bado utaweza kuifundisha na kuielezea watu mpaka waelewe. Okay, tuendelee. Hii ilikuwa si somo, ilikuwa ni maongezi kidogo ya kupoteza muda. Sasa tunakwenda katika Zaburi namba 138 ambayo ni Zaburi ya shukrani. Na muundo wa Zaburi ya shukrani ni tofauti na ile ya nunguniko. Na kwanza ina vipengele vitano, na ya kwanza inaitwa ni kielezo. Inaeleza jinsi Mungu alivyomtendea mwandishi. Unaona, ile iliyotangulia ilikuwa inatueleza kwamba nunguniko inamwelekea Bwana. Yaani unaelekeza nunguniko yako kwa Bwana upate ule msaada pale. Hapa unaeleza jinsi Mungu alivyotendea. Halafu baada ya kufanya hivyo, shida inakuja kueleza. Hapa anaeleza jinsi gani, kutoka shida gani Mungu alimkomboa. Kwa hiyo kwanza anaeleza kwamba Mungu alimkomboa kutoka shida, kuna kitu fulani iliyotokea na Mungu ninamsifu kwa sababu alinitoa. Baada ya hapo anakwenda kuelezea ile shida yenyewe jinsi ilivyokuwa. Halafu inaingia ile ombi sasa. Anaomba, anarudia ile ombi aliyemuomba Mungu akiwa katika shida yake. Unaona, ni kama vile anasema kwamba kwanza anamshukuru, halafu anasema shida ilikuwa ni hii na nilimuomba Mungu hivi na hivi na hivi na hivi. Halafu sehemu ya nne, ukombozi uliopewa na Mungu unaelezwa. Ni kwamba kwanza jamani, sijui kama ninawachanganya. Kielezo anasimulia jinsi Mungu alivyomtendea mwandishi. Unaona, ni kama anaanza, ni kama anashindwa kuanza mwanzo kuelezea shida aliyokuwa nayo. Anapenda sana kutoa sifa kwa Mungu. Kwa hiyo anatoa sifa na shukrani kwa Mungu moja kwa moja kwa sababu Mungu alimkomboa. Wakati amefanya hiyo, anakwenda katika kueleza ile ilikuwa ni kitu gani ambayo alipata msaada nayo. Halafu anakwenda kusimulia jinsi alivyokuwa akimuomba Mungu alipokuwa ndani ya ile shida. Halafu anakwenda kuelezea jinsi ukombozi ulivyokuja na jinsi Mungu alivyomsaidia. Halafu anakuja kushuhudia sifa juu ya neema ya Mungu. Unaona, kwa hiyo anaanza na kielezo, anakwenda kueleza shida, jinsi alivyoomba, jinsi ukombozi ulivyoishi, na ni kama vile anamalizia pale alipoanza katika kumsifu Mungu na kutoa ushuhuda jinsi ya Mungu alivyomsaidia. Zaburi za shukrani zinaonyesha shukrani kwa Mungu kwa sababu ya neema yake. Ratiba ya 1 hadi 5 inaweza kubadilika, lakini vyote vitakuwepo. Inawezekana kwamba kielezo ikaja katika sehemu nyingine. Yaani tuseme si kwamba iende 1 2 3 4 5, inawezekana ikaenda 1 3 2 5 4. Unaona, inategemeana kidogo. Na hiyo ni kazi ya kugundua unapojaribu kutafsiri au kuangalia Zaburi ya namna ina kuichambua.